Mimi naitwa Maria Jafet Sanga, ni mkazi wa hapa kijiji cha Wavuvi. Niliingiza maji nikayatumia, nikawa nalipalipa, baadaye ikashindikana, nikawa sina hela. Sasa iliposhindikana hapo, ikabidi waje wakate mita yao.
Tumekuja hapa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa kwa wateja wetu wanaohudumiwa na Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, DAWASA, la kuwarejeshea huduma pasina kulipa ada ya marudisho ya maji shilingi 15,000. Tumekuwa na zoezi endelevu kwa mkoa wetu wa DAWASA Temeke, na hapa tupo kata ya Yombo Vituka. Tumekuja kwa mteja wetu ambaye alisitishiwa huduma kwa muda mrefu, hakuwa na huduma yetu kwa muda mrefu. Kwa kulitii agizo la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na maagizo kutoka kwa kiongozi wa wizara yetu anayeongoza wizara yetu Mheshimiwa Jumaa Aweso Mbunge, tumefika hapa katika kata hii kuendesha operesheni hii kwa wateja wote waliositishiwa huduma, na tunaingia nao mikataba ya kulipa kidogo kidogo madeni yao, na inakuwa imewasaidia kwa namna moja ama nyingine. Ile shilingi 15,000 ambayo angelipa kwa ajili ya marudishio ya huduma sasa itaweza kumsaidia kufanya vitu vingine.
Namshukuru Rais kama ametuonea huruma kutusamehe. Mimi namshukuru sana rais wangu, mama yangu, namshukuru sana mwanangu kwa kweli, maana nilikuwa napata tabu sana.
Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kuturudishia maji, tunamshukuru sana na tunashukuru pia DAWASA, maana tulijua tu ni maneno ya kisiasa, lakini tunashangaa leo asubuhi DAWASA hao wamefika, maji wametufungulia.
Baada ya kututolea ile faini ambayo wengi tulikuwa tumekatiwa maji. Kwa hiyo baada ya ile faini kuondolewa, nashukuru pia leo watu wa DAWASA kama hivi mmekuja, mmeweza kuturudishia maji. Namshukuru sana mama yetu Mama Samia, na nashukuru pia watu wa DAWASA pia kwa sababu kwa huduma zenu njema ambazo mnatufanyia, kwa kweli tunashukuru sana.